Kajala kupitia Citizen FM ya pale Kenya amekwenda kuongea mambo mengi sana kuhusiana na how mapenzi yao yalivyoweza kuvunjika yeye pamoja na Harmonize ambaye kwa sasa ni ex wake. Kajala ameongea mambo mengi kuonyesha kwamba Harmonize ni kijana mdogo, mtoto mdogo ambaye kweli aliingia katika mahusiano naye akampenda, the way labda ule utoto wa Harmonize ukampelekea Harmonize labda kushindwa kuelewa kama Kajala kweli ana mapenzi ya kweli na yeye. Walikuwa masaa yote wakienjoy, wakikaa pamoja, wanaenda gym kwa pamoja, wanafanya jambo lote lile ambalo Kajala alikuwa akilifanya kwa ajili ya kuonyesha Harmonize kuwa ni mtu ambaye anampenda, ni mtu ambaye anamthamini, ni mtu ambaye yupo kwa ajili yake, anamkea, anaonyesha jambo lolote lile ili Harmonize pia aweze kuelewa kwamba yule pale ni mtu ambaye yupo karibu naye na anaweza akafanya jambo lolote kwa ajili yake. Kajala aliendelea kusema kuwa Harmonize kulingana na caring ambayo aliweza kuonyeshwa na Kajala na utoto ambao alikuwa nao Harmonize, yawezekana kuna mambo alikuwa akiyafanya tofauti na Kajala, na hawezi akabana mtu ambaye amechoshwa sasa na hawezi akabana mtu ambaye amechoshwa na mapenzi au mahusiano ambayo yupo ndani yake. The way ni kumwachia na kuacha afanye kile ambacho anachojisikia kukifanya. Na Harmonize alichukua jukumu kama hilo na kuachana na Kajala direct kabisa. So Kajala alikwenda kuulizwa kuhusiana na jinsi gani how kwa sasa ana mtu au inakuwaje, ashaanzisha mahusiano mengine tofauti na yale ya yeye na Konde Gang au Harmonize. Akasema kwamba tayari ana mahusiano au yupo kwenye mapenzi na kijana ambaye anatokea Kenya, ni maarufu, lakini hajamtaja jina kwamba ni nani, alimkeep kabisa. Lakini Kajala amefunguka zaidi kuhusiana na mahusiano hayo. Tukashindwa kuelewa Mr. Champagne kutoka pale Burundi vipi? Mbona kapigwa chini leo, hajasemwa, inakuwaje? Maana siku zote analia kuwa hawezi kumpata Kajala, hawe na Kajala, lakini naona Kajala hajamsikiliza kijana huyu. Tunashindwa kuelewa kwa nini inakuwa hivyo. Kajala anaonekana ana mahusiano na kijana Mkenya. Kajala, nikombe tu labda mtazamaji wetu usisahau kusubscribe, kushare, kulike and comment channel yetu ya BIN K TV Online.
Yes.
Did you get maybe ulimpata akiwa amecheat labda,
Yeah, siwezi kuongelea hiyo.
but inaweza kuwa chanzo labda.
Yeah, we don't have to talk about it.
Have you moved on?
Me?
Mm.
Yes.
Kwamba umepata mchumba mwingine?
Yes.
Eh? Hiyo sasa imenipata haya. Eh?
Yes.
Mbona
Mbona what?
faster?
First, how many months?
Singengoja ngoja kidogo angalau.
Miezi mingapi imepita?
Mingi, sio mingi sana, miezi sijui.
Mingapi?
4, 5, 6 hivi 7. Si mingi sana. So you moved on.
Yes.
Uko na nani sasa?
Mtu anatokea Kenya.
Eh? Uko hizo ni jokes. Ngoja, unatania. Unatania.
Kwa nini mtania sasa? Hamnitaki?
Sio kwamba ngoja, mhusika anatoka Kenya.
Mnanirudisha Tanzania? Ndio.
Nani?
Mtu anajulikana.
Mtaje.
Asiwezi.
Mtu maarufu eh?
Yes.
Du. Na mtaki kumtaje mimi?
Yuko kwenye politician, siwezi kumtaja.
Oh, ni mwanasiasa.